Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumepokea sadaka kutoka kwa ndugu yetu Bwana Stanslaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Sadaka tuliyopokea ni carton au boksi za tende 20. Tumepokea boksi za tende 20 ambazo ametutaka tuzifikishe kwa Waislamu wa jimbo la Nyamagana. Kwa lugha nyingine tuwafikishe kwa Waislamu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru yeye Mheshimiwa mbunge Stanslaus Mabula. Kwanza yeye katika dini si Muislamu, lakini kitendo cha kwamba kumbe anakaa anawafikiria Waislamu. Na kama mnavyojua katika Uislamu tumefundishwa na Mtume, yoyote mwenye kufunga basi afuturu kwa tende kwamba zina baraka, ikiwa tende hana afuturu kwa maji kwamba maji ni masafi. Haya ndio mafundisho ya Mtume. Kwa Waislamu kila kwa mmoja mmoja amekuwa akipata tende kwa namna yake, maji kwa namna yake, lakini leo mbunge kaona na yeye atufuturishe. Sasa mpango tulioupanga, tuliona hizi box tuzitawanye kwa sura mbalimbali. Kwanza, mbunge kuna eneo ambalo analoishi linaitwa Nyegezi Majengo Mapya. Eneo lile kuna vikundi vya mayatima, wajane na Waislamu wanaoishi maeneo yale. Kwa heshima ya eneo hilo ambalo wanaishi yeye, ili watu wahisi kwamba wanaishi na mbunge, tumewakabidhi boksi 5. Lakini tukachukua boksi zingine tumezigawa kwamba japo kutabaruku, kwa sababu ni ndogo, haiwezi kutosha kwa kila mtu, bali baadhi ya misikiti ya Nyamagana tuwape, tumezifunga kidogo kidogo sasa kumpa kila imamu, kwa maana ile ikitoka adhana ule muadhini iwe tende iliyotoka kwa mbunge. Sasa katika sura hiyo tukaona si sawa kwamba kheri hii na neema hii madhali imekuja mkoani, mkoa ni ya wote, basi tufike mahala na wilaya ya Ilemela tuihusishe. Kwa tumewakaribisha viongozi wa Ilemela na wenyewe watapata sadaka ya hizi tende. Lakini pia tumeweka tena boksi zingine kama 5 kwa sababu ya wilaya zingine ambao tukiwapata wajumbe wake na wenyewe wapate, kwa sababu ni kitu kidogo. Na kwa safari hii tunamshukuru yeye mbunge, kwa sababu naamini mpaka tunakwenda kwenye 10 la mwisho la Ramadhani kimsingi hatuna zawadi ya tende iliyokuja kwa pamoja kwa maana hii. Kwa hiyo ni vizuri kila kundi ikapata japo kidogo kidogo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumuombea Mwenyezi Mungu, Mungu amlipe kila la kheri na amtengenezee mambo yake. Baada ya kusema haya, basi sasa nichukue fursa hii kuanza kugawa na tusaidiane Ustadh Bakarani hapo. Tushike wote viongozi wa mkoa. Tunamkabidhi hii ya ofisi ya wilaya Nyamagana. Sheikh Musa ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Nyamagana. Hii ni ya ofisini. Kwa maana pale ofisini wana watu wao, wana viongozi, ifike. Lakini tunatoa na ofisi ya wilaya ya Ilemela. Inshallah. Hizi ni zawadi kutoka kwa mbunge wa Nyamagana. Mungu awabarikie. Baada ya hapo sasa tuna chombo chetu kinaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa. Na wenyewe wako hapa watapata. Na ukizingatia hawa miongoni mwao ni maimamu. Shika katibu, toa tugawe wote. Biskitu tusiwaweke wanawake nyuma. Na wewe shika. Haya, wazee wa UWAMA sogeni, tunakabidhi. Pokea Sheikh. Asante. Uandike kila alochukua.
Bado mmoja.
Bado mmoja. Mzee Bakari, wewe ni umekuja kwa ajili ya hiyo? Masjidi ya Itisam, msikiti wangu.
Mpe nani Rishad.
Mzee umekuja kwa ajili ya hiyo?
Rishad ya.
Msikiti gani? Unaitwaje? Ndio huo.
Rishad ndio huo.
Inshallah. Basi tumemaliza.
Aso bwana msikiti hapa ni Kinjunju.
Masjidi Mufti?
Bwana, Lunjunju hana msikiti.
Hamna msikiti. Tunatoa msikitini. Usia wangu hizi japo ni kidogo ziende pale msikitini inapotolewa adhana. Shekhe wewe una msikiti bali ya kuwa unaweza kwa wilaya umepokea. Msikiti.
Hiyo ya msikiti niko.
Masjidi Mufti tumewakabidhi. Leta Sharif Saidi Islamia huu hapa. Nuru Ilemela. Na wewe Tumemaliza. Pita huku mbele Sheikh Masasi.
Huyu ana msikiti huyu.
Hana Aqsa ifike basi. Tuchungoja Bakarani ukabidhi.
Tena huyu mpige na picha, sema kabisa hii inapelekwa Masjid Aqsa.
Sheikh Lunjunju. Njoo bwana, mkabidhi Sheikh Lunjunju.
Njoo hapa. Sasa ya Jauhari mbona
Ngoja akabidhiwe kwanza Lunjunju. Haya. Haya, nenda wakati kutoa mbele chukua Jauhar.
Mimi nisipigwe picha.
Lazima upige kwa sababu ndio inatakiwa ifike. Mkabidhi ya Jauhar.
Na ifike Jauhari Butimba. Moja hiyo.
Chukua hizo tatu hizo. Kuna watu wanakuja. Leta sasa, utachukua baadaye. Hidaya Kitangiri hii hapa. Baada ya hapa tumeyafanya hivi, na hii nukta naomba muielewe vizuri waandishi. Tunafanya hizi sadaka hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitulaumu, Sheikh Kabeke, mbona kila sadaka unayoitoa inaenda kwenye vyombo vya habari, kwenye grupu za WhatsApp, yani kama vile tunafanya ria vile. Watu wamekuwa wakilaumu hivyo. Lakini naomba kuelimisha umma, hii sio ria. Hii inaitwa at-targhib. Targhib maana yake tunawafanya wengine waone umuhimu wa kutoa sadaka kama hivi. Ili la kwanza. Lakini la pili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuna watu ambao asubuhi mpaka jioni shughuli yao ni kulichafua baraza, na wanasema kabisa kwamba sadaka yoyote ikifikishwa BAKWATA haifiki kwa walengwa. Sasa mbona hamtushukuru kwa sasa tukipewa tunafikishia watu na tumefanya utaratibu watu waone? Mimi nilidhani huko nyuma kama mlikuwa mnailaumu BAKWATA, sasa hivi ishukuriwe kwamba kila kinachokuja kinatangazwa kwamba kimefika kwa walengwa. Kwa hiyo lengo letu la pili ni kuondoa hizo tuhuma kwenye BAKWATA. Tukiletwa hata shilingi 10, tukiletwa hata kipande cha tende, tunataka kifike kwa mtu. Hivi tumetoka kugawa iftari kule Bwiru Girls kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kila kinacholetwa hapa kinafika kwa husika. Lakini sababu ya tatu ni kumhamasisha mwingine. Kama leo mbunge huyu anaweza akatoa vitu namna hii, maana yake amekaa nafikiri Waislamu wana kitu cha kufanya, basi ni vizuri tuyafanye haya. Kwa hiyo nilitaka haya yaeleweke kwenye jamii kwamba hatuyafanyi kwa maana ya kufanya ria, kwa maana ya kutaka kuwaonyesha watu, la, tunayafanya haya kwa ajili ya kujenga misingi ya uwazi, misingi ya uadilifu, misingi ya uaminifu na misingi ya kuhamasisha wengine ili waweze kutoa. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Bwana Stanslaus Mabula. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Tunashukuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba man ata alaikum ma'rufa fakafiuhu fa illam tastati'u fad'u lahu. Atufundisha kwamba yoyote atakayekufanyiani wema basi ni wajibu wenu nyinyi kumlipa ule wema, na kama mtashindwa kumlipa ule wema muombe dua. Basi na sisi kwa wema huu Mheshimiwa mbunge alitufanyia kutupatia zawadi ya tende, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie mambo yake, kwa sababu katukumbuka na sisi tunamkumbuka kwa dua. Tumepokea alhamdulillah kutoka kwa Sheikh wa mkoa. Sisi pia tunamwombea dua Sheikh wa mkoa kwa uadilifu ambao alifanya kwa kutukumbuka sisi huku, naye kwamba angeweza kufanya tukagawia wengine na nini, au hata singefika kama ilivyokuwa ikinukuliwa zamani, lakini kaona kwamba waite wahusika na wahusika ndio sisi, na tumepokea alhamdulillah kutoka kwake. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjaze afya njema, ampe hekima katika uongozi wake na mlinde na mabaya yote ambayo yanapita usiku na mchana. Baada ya kuyasema haya, walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtekea rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tumepokea zawadi hii ya tende kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa. Mimi ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Ilemela, na amenipa taarifa hizi asubuhi ya leo kwamba iko sadaka hapa imeletwa, na sadaka hii ni kwa ajili ya wilaya ya Nyamagana, lakini kwa vile na mimi na wilaya ya Ilemela iko mjini hapa, basi ni vema na sisi tukajumuika, na kweli nimefika hapa, nimepokea sadaka hii. Namuomba Mwenyezi Mungu aliyetoa sadaka hii amjazie pale ambapo pamepungua, apajalie, apajaze. Na vile vile namwombea shekhi wetu wa mkoa kwa taratibu hizi ambazo anatufanyia kila siku sisi viongozi pamoja na waumini. Tumjalie afya njema na ampe uwezo mkubwa katika kuliendesha baraza katika mkoa wetu huu wa Mwanza. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika tunashukuru kwa zawadi hii ya mbunge Wa jimbo la Nyamagana kwa kutupatia zawadi hii ya tende. Alhamdulillah tutafuturu. Lakini pia tunamshukuru Sheikh wa mkoa, sisi upande wa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa wa Mwanza, kwa kutupatia zawadi hii, na Sheikh amekuwa akitukumbuka sana sisi walimu wa madrasa, na sisi tunamshukuru kwa zawadi hii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.